Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi dhi ridha almarghub, yafu wa yasfahu wa yakshifu alkurub, yut'imu wa yasqi wa yasturu aluyub, yumli wa yumhil wa la'alla al'asi yatub. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea kueleza sababu ambazo kwamba zimesababisha uharibifu wa tabia zetu, uharibifu wa akhlaqi zetu, uharibifu wa mienendo yetu. Tukaeleza katika halqa za nyuma ya kwamba miongoni mwa sababu ni kwamba tarbia ni mbovu, na katika sababu ni kwamba wazazi hawaombei tena watoto wao dua. Wazazi wamewasahau watoto wao, wazazi wako mbioni wanatafuta maisha, watoto wale wanywe wapate mahala pa kulala, lakini wazazi hawashughuliki na nyoyo za watoto wao. Katika sababu ambazo kwamba zimesababisha uharibifu wa akhlaqi ni adamu tawasuli wan nasihati, ni kwamba hakuna tena mafungamano, hakuna tena nasaha, hakuna tena muwasalat, hakuna tena communication baina al-auladi wal abai wal ummahat. Hakuna tena communication kati ya wazazi na kati ya watoto wao. Hakuna tena mazungumzo kati ya wazazi na kati ya watoto wao. Hakuna tena ushauri kati ya wazazi na kati ya watoto wao. Leo wazazi hawana tena nafasi ya kuketi na watoto wao kuwapatia nasaha. Hawana tena nafasi ya kuketi na watoto wao kuzungumza na wao. Hawana tena nafasi kuketi na watoto wao kumuuliza mtoto wake, leo madrasa umesoma nini? Leo skuli umesoma nini? Leo umeenda wapi? Leo umefanya nini? Leo umezungumza na nani? Leo rafiki yako ni nani? Hakuna tena communication. Mzazi wa kiume hazungumzi na watoto wao, mzazi wa kike hazungumzi na watoto wao. Kuna mambo ambayo kwamba wewe kama mzazi lazima umwambie mtoto wako. Mtoto wako akianza kuwa, kuna changes zinapatikana katika mwili wake. Wewe kama mzazi utamueleza nini? Wewe kama mzazi umezungumza na yeye nini? Wewe kama mzazi umemweleza nini? Mtoto wako wa kiume ashapita adolescence, anaanza kuwa ni mtoto mkubwa sasa, sauti imeanza kubadilika katika mwili wake, kuna sehemu zingine zinaanza kuwa, nyele zinatoka katika sehemu nyingine. Haya yote yataka wewe mzazi uwe karibu na mtoto wako. Wewe mzazi, haya yote ayatoe kwako. Chochote ambacho kwamba anafaa akijue ni lazima akijue kupitia kwako. Vile vile mzazi wa kike, mtoto wako kuna mambo ambayo kwamba yanabadilika, ataanza kuingia katika siku zake. Siku zake zile kuna mambo ya tahara. Ni lazima wewe mzazi uwe na nafasi ya kuzungumza na mtoto wako, uwe na nafasi ya kucommunicate na mtoto wako, ili mtoto wako aweze kusoma kutoka kwako wewe.
Lakini maal asafi shadid, mama hana nafasi, baba hana nafasi. Mama anaweza kuketi yeye na baba katika sitting room moja, watoto wote wako katika sitting room, kila mmoja ana simu yake, kila mmoja yatakallamu maa hatifihi, kila mmoja anazungumza na simu yake, kila mmoja anazungumza na aliyoko ndani ya simu, na nyote mumeketi katika sitting room moja. Badala nyinyi muzungumze kati yenu, muelezane habari ya siku kati yenu, kila mmoja yuko katika simu, aliyoko TikTok, aliyoko YouTube, aliyoko kwenye WhatsApp, mwenye kuchati, aliyoko Instagram. Wewe mzazi uko wapi? Ikiwa nasaha hatopata kwako, atapata nasaha kwa nani? Ikiwa ushauri hatopata kwako, atapata ushauri kwa nani? Rafiki. Hakuna ushauri mkubwa kama ushauri wa mzazi. Hakuna nasaha kubwa kama nasaha ya mzazi. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na sahaba yake, ni nani bora zaidi nifanye naye urafiki? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia mamako. Akaulizwa tena kisha nani? Akasema mamako. Akaulizwa kisha nani? Akasema mamako. Akaulizwa kisha nani? Akasema babako. Yani ukiwa una nasaha kamuulize mama, wataka ushauri kamuulize mama, umuulize mama tena, muulize mama tena, alafu muulize babako. Kuwa close na watoto wako. Sasa ikiwa wewe mzazi ambaye kwamba wewe wafaa uwe ni rafiki mkubwa wa watoto wako, wewe huna time, huna time ya kumpatia nasaha, huna time ya kumwangalia huyu rafiki yake ni nani, huna time ya kuangalia simu yake anazungumza na nani, watoto wako wanazungumza na nani, watoto wako wana communicate na nani, watoto wako wana chat na nani kwenye simu, TikTok wanaangalia nini, social media wana post nini, wana interact na nani katika hizi social media. Ikiwa yote haya wewe huyajui, jua ya kwamba uharibifu utakuweko wa tabia. Tabia ya mtoto wako itaharibika. Ndipo mmoja katika wema waliotangulia kuonesha umuhimu wa mzazi kuwa man on, wa mzazi kuwa yuko tayari kumsimamia mtoto wake, amwambia mtoto wake, liyakun awwala shay'in taksibuhu ba'da al-imani al-kamil akhan sadiqa li'annahu mithlu shajara idha jalasta fi dhilliha adhallatka wa in akhadhta minha at'amatka wa in lam tanfa'ka lam tadhurruk. Mzazi anampatia nasaha mtoto wake, mzazi ana nafasi na mtoto wake, amwambia mtoto wake liwe jambo la kwanza ambalo kwamba utalitafuta baada ya imani kamili, rafiki mkweli, rafiki mwema. Idha fa innahu kamithlu shajara, rafiki mwema ni kama mfano wa mti. Idha jalasta fi dhilliha, ukiketi katika kivuli chake, adhallatka, kitakupatia shadow, kitakupatia kivuli. Wa idha akhadhta minha at'amatka, na ukichukua kutokamana na ule mti, kama ni mwembe, kama ni nini, at'amatka, utapata matunda. Wa in lam tanfa'aka lam tadhurru, kama mti haukunufaishi hautokudhuru. Angalia nasaha zinatoka kwa mzazi zinaelekea kwa mtoto. Mzazi ana nafasi ya kuzungumza na mtoto wake. Mwangalie Luqmanul Hakim, amwambia ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, ewe kijana changu usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika kumshirikisha Mwenyezi Mungu ni dhulma kubwa. Amepata nafasi akaketi na mtoto wake, amepata nafasi akazungumza na mtoto wake, amepata nafasi akamwelekeza mtoto wake. Mimi na wewe ama wazazi wetu Kwa nini hawana nafasi kama hii? Kwa nini hawana nafasi ya kutupatia nasaha sisi watoto wao? Kwa nini hawana nafasi ya kutupatia nasaha sisi ambao kwamba twahitaji nasaha kwao? Hakuna wakati mgumu ambao kwamba tunauishi kama hunu wakati wa sasa. Marafiki waovu ni wingi, mambo mingi yameharibika duniani, uchafu mwingi umejaa duniani. Ikiwa hatutopata mtu ambaye kwamba ataketi na sisi watoto kutuelekeza, ataketi na sisi vijana kutupatia nasaha, ataketi na sisi vijana kutupatia ushauri, kutusikiliza dhiki zetu, jua ya kwamba sisi dhiki zetu tutakwenda kuzipeleka kwengine, nasaha zetu tutakwenda kuzitafuta kwengine, ama mambo yetu tutakwenda kuyapeleka kwengine. Kwa hivyo ni lazima mzazi ashughulike na mtoto wake, ni lazima mzazi amwangalie mtoto wake, ni lazima mzazi ampatie nasaha mtoto wake. Ni katika njia ya kuondosha ufisadi wa akhlaq, ni katika njia ya kuondosha tabia mbovu pindi mzazi atakapokuwa yuko focused kumwangalia mtoto wake. Mwangalie Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, namna alivyokuwa akipatia wasia vijana, namna alivyokuwa akiwaelekeza vijana. Amwambia sahaba wake mdogo, ya ghulam ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, ila akhir alhadith. Huyu ni kijana apewa nasaha na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya ghulam ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Muhifadhi katika mambo ambayo kwamba amekuamrisha, muhifadhi katika mambo ambayo kwamba amekukataza. Utakuta Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Mwenyezi Mungu utakuta yuko pambizoni mwako. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Kijana anajengwa imani, anapewa nasaha na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wazazi wajiweke katika sehemu ambayo kwamba mtoto wako atakuona wewe ni rafiki yake, mtoto wako atakuona wewe ni mshauri wake, mtoto wako atakuona wewe ni kila kitu chake. Kama vile mtoto mdogo anavyomuona babake hakuna kama yeye, na anavyomuona mamake hakuna kama yeye, na kama vile mwenye imani anavyomuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna kama yeye. Al-Imam Muhammad Mitwalli Sha'rawi asema, la yakhsha man lahu ab fakaifa yakhsha man lahu rabb, haogopi mtu ambaye kwamba ana imani na babake. Mtu ambaye sisi tulipokuwa vijana, mtu akitaka kuku, ama sisi tulipokuwa wadogo, maanake bado vijana sisi, tulipokuwa wadogo, kama umekosana na rafiki yako, ulikuwa wamwambia nitakwenda kukusema kwa babangu, kwa sababu ulikuwa una thika na babako. Wajua babako atakutetea, wajua babako atakusaidia. Fakaifa yakhsha man lahu rabb, vipi ataogopa yule ambaye kwamba ana Mola, yule ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumhami ni Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, vipi atakuwa ni mwenye kuogopa? Kwa hivyo tuwe kama huyu mtoto alivyokuwa kwa babake, alivyokuwa ni mtoto. Kama tulivyokuwa wadogo tuko na imani na baba zetu, basi baba zetu hata sahihi sisi ni wakubwa sahihi, sisi ni vijana, wao watujaze imani, tuwaamini ya kwamba lau mimi Mbarak nataka nasaha, nitakwenda kwa babangu na mamangu. Mimi Mbarak nataka ushauri, nitakwenda kwa mamangu na babangu. Kwa hivyo katika sababu ambazo kwamba zimepelekea uharibifu wa akhlaq ni kwamba kuna adamu tawasuli wan nasihati walmushawarati walmuwasalati baina afradi al-usra, baina ya watu ambao kwamba wako ndani ya familia, wazazi Hawana time ya kuwaangalia watoto wao, hawana time ya kuwapatia nasaha watoto wao, hawana time ya kuwasikiliza watoto wao. Ndipo leo sisi watoto tunatoka nje, tunatafuta ushauri kwa watu wasiokuwa wasawa, akhlaqi zetu zinaharibika, tunafanya mambo yasokuwa, mwishowe tunaelekea katika majuto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.